Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, shirika la Reli Tanzania TRC limepata ugeni mkubwa wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amefanya ziara kutembelea mradi huu akianzia Dar es Salaam hadi Morogoro, na hapa tupo Kilosa. Mtazamaji, Waziri Mkuu ameweza kufika katika maeneo haya umbali wa kilomita 279 akitumia usafiri wa helikopta ambayo imemtoa katika maeneo ya Soga mkoani Pwani na kufika hapa Kilosa umbali wa kilomita 279. Ameweza kupokelewa na viongozi mbalimbali na kisha anatembelea handaki lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1. Mtazamaji, hii ni historia katika nchi yetu. Hatukuwahi kuwa na handaki refu kama hili, lakini Waziri Mkuu anatembelea handaki hili na anapewa maelezo kuhusiana na ujenzi unavyokwenda. Na tunaambiwa ujenzi wa handaki umefikia asilimia 83, handaki namba 2. Lakini ujenzi kwa ujumla Dar es Salaam hadi Morogoro tuko zaidi ya asilimia 77 na Morogoro Makutupora ni asilimia 31. Mimi ni Beni Mwanantala. Mtazamaji wa TRC Reli TV, baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuweza kutembelea handaki hili, alikuwa ndani mle akiwa na wataalamu wakimpa maelezo. Sasa amefika hapa nje katika eneo maalum ambalo alikuwa akizungumza na wafanyakazi, lakini pia na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza kwa wingi katika hafla hii fupi ambayo kwa kweli ilikuwa ni ya pongezi kubwa sana kwa shirika la Reli Tanzania TRC na mkandarasi Yapi Merkezi, namna ambavyo wanashirikiana ili kuweza kufanya ujenzi huu kumalizika kwa wakati. Lakini kitu ambacho amekizungumza Waziri Mkuu, anasema kwamba utakapoanza usafiri wa treni ya kutumia umeme, tutakuwa na vyanzo vitatu vya kutumia umeme. Amevitaja, lakini anasema hata umeme huo ukikatika, treni yetu itakuwa na uwezo wa kuhifadhi umeme kwa muda wa dakika 45. Tumsikilize Waziri Mkuu.
Wakati wote lazima tulingie uwepo wa rais wetu ambaye anaonekana kuwa ni mbunifu na mwenye maono ya mbali. Hili jambo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Lakini rais ametoa mwelekeo wa namna kuitekeleza ilani yetu, na mwelekeo alioutoa amemkabidhi waziri mwenye dhamana kusimamia, na yeye na wataalamu wake kupitia mtaalamu wetu wa shirika la reli la Tanzania ambalo lilikufa, ndugu yetu Bwana Kadogosa, amefanya vizuri sana. Tuwapigie makofi waziri pamoja na mtendaji na timu yao yote. Sasa nimemaliza kukagua kule, sasa niko kipande hiki cha Morogoro Makutupora, na niliamua nije nione hiki. Nirudie tena kuambia mradi huu ni wa kimkakati kwa taifa hili na ni mradi ambao utakuza uchumi wetu kwa kasi sana. Kampuni imemudu kujenga, imeshalaza mataaluma na reli imeshafanya majaribio, nguzo za umeme tayari zimesimikwa na kazi hiyo inaendelea. Upande ule wa Dar es Salaam Morogoro wameshafikia asilimia 77.91 ya kazi, iliyobaki ni asilimia hiyo iliyobaki si 20 point ngapi. Huku nako naambiwa kazi iliyofanywa, na mimi nimeona nikiwa kwenye helikopta mpaka hapa, wamefikia asilimia 30 na kasi bado ni nzuri, na kasi hii inatuthibitishia itamalizwa mapema kwa sababu wenyewe wamejigawa kwenye makundi matano, kwenye vipande vipande. Kwa hiyo kila mmoja anafanya eneo hilo. Kama ni miezi mitano, basi miezi mitano kila mmoja anakuwa amemaliza. Huu ni utaratibu mzuri sana wataalamu ambao mmeuweka, na tuna uhakika tutamaliza mapema. Hongera sana wataalamu wetu. Nataka niwaambie Watanzania, reli hii ambayo itakuwa inapitishwa kwa umeme haitatokea kuzimika umeme ikasimama. Haitatokea kuzimika na kusimama. Nini tumefanya? Tumeunganisha reli hii, tutaunganishwa na vyanzo vya umeme vitatu. Chanzo cha kwanza nimekitamka, Stiegler's Gorge itazalisha umeme, Bwana Nyerere itazalisha umeme kuingiza kwenye reli. Chanzo cha pili, Kidatu Mtera, nayo pia itaingizwa kwenye njia hii. Chanzo cha tatu, Kinyerezi inayochakata gesi kutoka Mtwara inaingiza umeme hapa. Kwa hiyo chanzo kimoja kikatika, viwili vinafanya kazi. Vyanzo viwili vikatika, kimoja kinafanya kazi. Vyanzo vyote vikatika, jambo ambalo hatufikirii, basi mitambo yenyewe hiyo ya reli yenyewe ina mtambo utakuwa umefungwa humo ndani wa kutunza umeme kwa dakika 45.
Reli hii haitasimama kamwe, wala usije ukasema siku moja itakuja kuwa imesimama nini, umeme umekatika. Hakuna hicho kitu. Dr. John Pombe Magufuli oye! Kwa hiyo mimi nimekuja kuona mradi huu, nataka nitamke niliyoyaona kutoka kule Dar es Salaam Morogoro mpaka hapa Morogoro Makutupora. Nimeridhishwa na kazi ya ujenzi namna inavyoendelea.
Mtazamaji, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongeza kuwa vijana ambao wamepata fursa kwenye mradi huu watumie ujuzi wanaoupata ili taifa lipate hazina ambayo itatumika kwa vizazi vijavyo. Hata kama hawatakuwepo hawa wataalamu kutoka nje ya nchi, basi sisi wenyewe wazalendo tunaweza kuijenga reli hii.
Mainjinia kama watano hivi wamejigawa, kila mmoja ameeleza kwa taaluma yake. Na mainjinia hawa wakubwa ambao walikuwa wanatoa maelezo haya wanashirikiana na hawa katika kufanya kazi hizo. Nini matumaini ya serikali? Serikali ina matumaini kwamba wote mliopata fursa ya kuajiriwa kwenye mradi huu, baada ya mradi huu kukamilika, hapo utakapokamilika, nyie wote mtakuwa mna ujuzi wa kazi ambazo mlikuwa mnazifanya hapa. Na tukiamua sasa kujijengea wenyewe matundu kama haya, waliokuwa wananisimulia ndio watakaosimamia kutoboa matundu. Wala ambao mnapiga nondo kule, mnafunga, mnarekebisha, mnazege na kila kitu, mtakuwa wataalamu. Kwa hiyo miradi kama huu baadaye tutaujenga Watanzania wenyewe. Tujipigie makofi. Hongera sana.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amekutana na maiki ya TRC Reli TV ikataka kujua ujio wa Waziri Mkuu na pongezi ambazo amezitoa, wao kama wizara kwa ujumla wamezichukuliaje?
Nimezipokea na kwa kifupi tuna maandalizi makubwa mno. Usiona hizi pongezi kwenye hii kazi unayoiona, lakini hata maandalizi tulionayo ni makubwa. Matarajio yetu ni kwamba baada ya reli hii, taasisi ya reli Tanzania, kitu pekee tunachonunua nje ni reli. Ni reli, na tunaweza tukaitengeneza kwa sababu madini tunayo Tanzania. Kwa hiyo naanza pia kupitia kwenye wizara yangu, tunaandaa andiko hili, tutaipeleka kwenye baraza la mawaziri likafanyiwe kazi. Tuanze polepole. Na kama kuna haja kumpata mtaalamu tutamtafuta kwa hawa waki na Yapi Merkezi ili tuanze kutengeneza chuma sisi wenyewe. Kwa hiyo huko tunakokwenda ujenzi wa reli, material yote local content itakuwa ndani, wajenzi watakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo tunajenga reli wenyewe kwa material zetu sisi wenyewe. Pongezi hizi hatuwezi kuziacha, lazima tuzifanyie kazi.
Tunawapongeza sana wizara kama wizara, lakini na hawa ambao wamepewa kazi hiyo ya kufanya kazi. Kazi si ndogo, kutoboa mlima upite hivyo kilomita hizo zote ni kazi kubwa sana. Ni imani kama walivyosema kwamba watamaliza kwa wakati. Ndio.
Unawaambia nini wakazi wa Morogoro kwa hiki ambacho kinaendelea huku porini?
Mkoa wa Morogoro tukae mkao wa kula, kwa sababu tutakuwa na reli hii ya mwendo kasi ambao mtu anaweza akaishi Morogoro na akafanya kazi Dar es Salaam.
Mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa naye amezungumzia ujio wa waziri mkuu na akisema kwamba TRC imekuwa na bahati sana ya kupata ugeni wa waziri mkuu, kwani hii sio mara ya kwanza. Amewahi kuja akatembelea kule Soga, lakini hivi sasa ametumia helikopta na kuja katika vipande vyote viwili, vipande vya Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutupora. Hebu tumsikilize.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ujio wake, na lakini kitu kikubwa kwa sababu alikuwa na picha ile aliyokuja mara ya mwisho na amekuja amejionea tena picha nyingine. Kwa hiyo anaweza akaona kulinganisha alikujaje wakati akuta picha aliyoikuta na sasa hivi, na ukaona kwamba tumetoka kutoka Dar es Salaam. Kwanza Dar es Salaam tumempitisha sehemu mbalimbali, akapanda na ile treni ya engineering, lakini baadaye tukaingia kwenye helicopter. Tumekuja akiwa anaangalia ujenzi njiani. Kwa hiyo kuja kusema kwamba ameridhika na kile alichokiona, kwa kweli sisi kama watendaji inatupa matumaini makubwa sana, inatupa nguvu za kuendelea kusimamia huu mradi ambao ni mradi wa kimkakati na ni mradi mkubwa sana katika serikali yetu na katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wake huu.
Kauli ya waziri mkuu kwamba sasa wahandisi vijana wapate ujuzi kupitia wataalamu hawa kampuni ya Yapi Merkezi imepokelewa kwa mtazamo chanya na wahandisi ambao wanasimamia ujenzi huu. Tito Matesh ni meneja mradi Kutoka shirika la Reli Tanzania anayesimamia kipande cha ujenzi Morogoro Makutupora.
Mimi kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli yake inatia matumaini na inatia faraja sana. Na mara zote huko kwenye mradi ni kweli vijana wengi ndio wako huku na wanapambana. Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amezungumzia swala wa uadilifu. Waliokuwepo wengi vijana huku ni waadilifu, wana kiu kubwa sana ya kujifunza, wako makini sana na kazi zao, wanasimamia, wanapokea maelekezo, na naamini kabisa mradi huu utakapokamilika, sisi vijana ambao tumepata fursa ya kushiriki ujenzi wa mradi huu tutakuwa na uwezo wa kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii katika nchi yetu na hata nchi nyingine.
Sisi kama tumefurahishwa sana na ziara hii, imetuongezea nguvu, na kama ambavyo yeye mwenyewe ameeleza kwamba imetutia nguvu, imetutia moyo kuendelea kuchapa kazi pamoja na changamoto tulizonazo, lakini sisi tunaendelea kufanya kazi.
Wamekuwa nasi katika mradi huu pia, asante sana. Asante, anaondoka Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inafikia tamati hapa umbali wa kilomita 278 79, ambapo ameanzia ziara yake jijini Dar es Salaam, amekuja hadi Morogoro na hapa Kilosa, na kama ambavyo unashuhudia sasa helikopta, mtazamaji, inaanza kuchukua anga hapo kuweza kuondoka katika eneo hili. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza mengi sana kuhusiana na mradi huu. Kwanza ameridhishwa mtazamaji na ujenzi unavyokwenda, amewapongeza Watanzania, amelipongeza shirika la Reli Tanzania TRC namna ambavyo linapambana, lakini pia hata waziri wetu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe kwa kazi kubwa anayoifanya. Naam mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ndege hiyo sasa inaondoka, helikopta, na tunamuaga Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunasema bye bye baba kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli ameweza kutupongeza Watanzania, na ndivyo ambavyo anaondoka. Ndege kubwa la kijeshi linaondoka, mtazamaji wa TRC Reli TV, hiyo inaondoka mtazamaji. Naam, wow, kwa kweli asante Agustina Bulegea. Naam mtazamaji, nikiripoti kutoka hapo umbali wa kilomita 279, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.